Yes, karibu sana kupitia michezo temu hii hapa hivi. Tupo hapa kwenye YouTube channel yetu ambayo tunahakikisha tunakupatia kile unachostahili na ni ndani ya muda mwafaka kabisa. Young Africans versus Mtibwa Sugar leo. Yeah. Leo Young Africans wanakipiga na Mtibwa Sugar ikiwa ni nyumbani kabisa na ni saa 10 kamili ya jioni. Katika mechi tano zilizopita tarehe 17 April 2019 Mtibwa iliweza kuifunga Yanga kwa goli 1-0, lakini pia Agasti 23, 2018 Yanga ilishinda 2-1 versus Mtibwa Sugar, lakini Mei 13, 2018 Mtibwa ilishinda goli 1 mbele ya Yanga na Septemba 30 Yanga na Mtibwa zilitoka draw, lakini March 5, 2017 Mtibwa Sugar ni 0-0. So mechi ya mwisho ya tarehe 17 Aprili 2019 Mtibwa iliweza kushinda. Hizo ndizo takwimu za mchezo huu, lakini katika mechi zote mbili sasa, timu zote mbili vikosi ambavyo vinaanza vikoje kwenye VPL leo? Kikosi cha Mtibwa Sugar ambacho kinaanza katika mechi ya leo ni Shaban Kado yupo, Shomari yupo, Rashidi Ponela, Shindika Mohamed yupo, Mhesa Yusufu, Mruya Juma pamoja na Kihimbwa. Lakini benchi wanaoanzia benchi pale yupo Abu Twalib, yupo Salum Kanoni, Omar Hassan, Frank Kahole, Haruna Chanongo, Juma Luzio pamoja na Stamili Mbonde ndio ambao wanaanzia benchi leo. Lakini katika kikosi cha Yanga leo, katika kikosi cha Yanga nani anaanza, nani anaanzia benchi? Katika kikosi cha Yanga leo ambao wanaanza golini pale ni Metacha Mnata, namba 2 ni Juma Abdul, namba 3 ni Jafari Mohamed, namba 4 ni Lamine Moro, namba 5 ni Saidi Juma Makapu, namba 6 ni Papy Tshishimbi, namba 7 ni Patrick Sibomana, namba 8 ni Haruna Niyonzima, namba 9 ni David Molinga Falcao huyu, namba 10 ni Mapinduzi Balama, lakini Bernard Morrison namba 11. Substitution leo yupo Faruk Shikalo anaanzia bench, Ali Mtoni Sonso bench, Adeyun Saleh bench, Abdulaziz Makame bench, Eriki Kabamba bench, lakini Yikpe Gnamien pamoja na Ditram Nchimbi wao wanaanzia bench katika mechi hii hapa hivi ya leo. Tutegemee mazuri sana katika mechi hii kwa sababu mechi ni ngumu ambayo kila timu sasa hivi ipo katika ubora wake, lakini ukiangalia katika rekodi zao vile ambavyo wao walikutana utagundua kabisa kwamba hakuna timu nyepesi kati ya hizi timu mbili. Ukiangalia pia mpinzani wa Yanga jana, namaanisha Simba, yeye kachukua pointi 3, na maana Yanga ana hasira za kuweza kuchukua pointi 3, lakini Mtibwa Sugar pia na yeye ana hasira zake baada ya kupoteza mchezo ulioisha. So tutegemee vitu vikubwa kabisa, na nikukumbushe kwamba matokeo yote nitakupatia hapa hapa na ni ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme asante na karibu.